Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf DA-WAA Kenya, karibuni katika DA-WAA Feedback. Leo tumerudi katika madarasa hii ya Ummul Asia, na last time tulipozungumza tuliongea kuhusiana na chakula na tukaongea kuhusiana na mwalimu, na alhamdulillah tumepata chakula kiasi, sio haba, ndio chakula tumeleta, lakini ile ada ya kila mwezi, na nieleweke vizuri, ada ya kila mwezi ya mwalimu hakuna mtu bado amejitolelea kuwa anasimamia insha Allah. Kwa hivyo bado, lakini kunaye ameniulizia, lakini bado sijui uamuzi wake, na kama unanifuatilia, kama utaweza kushikilia hiyo ada, wallahi itakuwa ni kheri. Utaweza kujishumia sadakatul jariya, maana mwalimu anafundisha madarasa na mtoto atakapofundishwa inakuwa ni sadakatul jariya kwako wewe. Kwa hivyo chakula ndio hiyo tumeleta, mchele, uga ya ngano, mafuta, uga ya ugali, na hapa kama unavyoona ni madrasa ya Ummul Asia, na mama mwenyewe Ummul Asia yuko hapa. Sisi tumeleta ile zawadi ambayo tumepata, ndio tumeleta chakula hapa. Sijui mama una ujumbe gani kidogo tu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nawashukuru wote ambao walijikaza kutafuta. Tunajua pesa pia imekuwa ni ngumu, kila kitu kimekuwa ni kigumu, lakini tunamshukuru Allah sana na tunawaombea pia wote ambao wametoa. Tunamwomba Allah pale alipozitoa hiyo pesa, Allah awarudishie na awape uwezo zaidi ya kusaidia kila ambaye pia atahitaji msaada. Tunaomba na hii Ramadhani Mungu awafanyie wepesi na pia na sisi atufanyie wepesi.
Naam, chakula yenyewe hata ndio ya kuanzia ya kwenda imeshikana na Ramadhani. Alhamdulillah itaweza kufika pale, na inshallah tutakuja tena na tena, Mungu akitujalia, Allah akitupatia hii nafasi tutaweza kurudi, maana tunategemea Allah na kutawakal kwa Allah. So tunatarajia Allah alete mudhamini wa mwalimu, hasa yule ambaye atachukulia hili jambo, yani atachukua kuendelea inshallah Mungu akijalia. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila nashukuru yule ambaye amenisikia ama yeyote ambaye ananisikia na kuweza kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, maana sio mimi ninayesaidika, anayesaidika ni wewe, na tuseme sote tunasaidika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni thawabu tunazozichuma. Wewe mwenye kutoa, mimi mwenye kufikisha, sote tunapata thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na naomba Waislamu tujitolelee zaidi na zaidi. Nadhani hali zimekuwa gumu, chakula chenyewe ni ghali, mtu anaweza fikiria ni kidogo, lakini bei ya bidhaa imeenda juu. Chakula bei iko juu sana, ni sio ati ni shilingi 2 au 3. So alhamdulillah, tunashukuru Allah ajaze yule ambaye ametoa, arejeshe maradufu, amulishe siku ambacho hakuna chakula isipokuwa chakula cha Allah siku ya Kiyama. Na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumfungulia milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali ailete karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Chukua tu. Twende tu. Mashallah. Barakallahu fikum.